Lakini ningependa nikujuze zaidi mambo kadhaa usiyoyafahamu kuhusiana na mmiliki na mwanzilishi wa Facebook, Mark ZUCKERBERG. Mark ZUCKERBERG ni kijana mwenye umri wa miaka 36 tu. Alivumbua mtandao wa Facebook akiwa na miaka 20 na Mark ndiye aliyeshikilia rekodi ya dunia kuwa bilionea mdogo zaidi kuwahi kutokea akiwa na umri wa miaka 23 tu. Mark ZUCKERBERG haamini kabisa kama kuna Mungu, na katika maisha yake kawaida amekuwa akitumia kompyuta tu na hajawahi kabisa kumiliki TV. Mark ZUCKERBERG ana matatizo ya kutambua rangi, na rangi yake pekee ambayo amekuwa akiipenda zaidi ni rangi ya bluu, na ndiyo maana pia mtandao wake wa Facebook umetawaliwa na rangi hiyo ya bluu. Mara kadhaa imekuwa ikinukuliwa na kuonekana katika majarida kadhaa yakimuonesha kwamba ndiye mtu maarufu ambaye anavaa vibaya zaidi. Mara nyingi amekuwa akivaa t-shirt, jeans, kaptura na sandals. Wengi humuona kama vile ni mtu ambaye hajijali. Unaweza kumblock mtu yoyote Facebook kasoro yeye. Yaani kama huamini, jaribu kuingia Facebook uone. Mwaka 2009 Mark alivaa tai kwa mwaka mzima kuonesha ni jinsi gani mwaka huo alikuwa very serious. Baada ya hapo, Mark alionekana mara chache sana akiwa amevaa tai au suti. Mark kipaji chake kilianza kuonekana akiwa na umri wa miaka 13 tu, kwani aliweza kutengeneza mtandao ambao uliweza kufanya mawasiliano yawezekane katika nyumba yao kwa kutumiana message kwa njia ya kompyuta. Licha ya Twitter kuwa ni mshindani namba moja ya Facebook, lakini Mark amekuwa ni mtumiaji mzuri sana wa Twitter na ana wafuasi kadhaa katika mtandao huo. Mwaka 2011 aliamua kutokula nyama yoyote mpaka awe amechinja mwenyewe, na ni utamaduni ambao alijiwekea challenge kila mwaka. Ulikuwa hujaweza kufahamu, Mark ZUCKERBERG aliweza kufumbua Facebook katika chumba chake cha kulala huko mjini Harvard, ambacho alikuwa akilala kila siku mnamo Februari 4, 2004. Na wapi aliweza kupata idea Mark ZUCKERBERG? Kama unavyojua tamaduni zetu za vyuo, kulikuwa kuna utaratibu wa chuoni kuweza kubandika picha kwa wanafunzi wote na wafanyakazi wote wa chuo. Ndivyo aliweza kupata idea namna gani angeweza kutengeneza Facebook. Kama ulikuwa hujaweza kufahamu kwamba kufikia Disemba 2, 2009, Facebook ilidai kuwa tayari na watumiaji wasiopungua milioni 350. Pia Mark ZUCKERBERG aliwahi kushiriki filamu pamoja na mwigizaji Jesse Eisenberg na Justin Timberlake mnamo 2010. Au kusubscribe. Mimi naitwa Ivan Mjuni. Mtayarishaji wa makala hii ni Antidy DJ.